Moja ya jambo ambalo ndani ya chama chetu makosa hayajawahi kufanyika ni katika kupata viongozi wa kuvusha taifa hili, kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Katika jambo ambalo kwa upande wa Zanzibar hatujawahi kufanya makosa ni kupata mwanachama, mwana CCM wa kumkabidhi dhamana na amana wa kuliongoza taifa hili. Kwa hakika Dr. Mwinyi ulistahili. Mungu akupe maisha marefu, utuvushe Wazanzibari kwa salama na amani. Shamra shamra hizi, kelele unaziona hapa ni imani kubwa ya Wazanzibari wenzio na Watanzania kwa ujumla. Tunakuamini wewe, ni nahodha jasiri sana. Dr. Mwinyi oye! Nimekuwa nikisikia sikia wameanza kusema sema kama wanafikiria sijui tutasusa, hatususi. Msuse msisuse, shughuli ipo, kitu ishi hapa. Saizi wana CCM wenzangu, niwaombe wana CCM wenzangu, tusipoteze muda wa malumbano na majibizano. Tuna kazi ya kujenga chama, tuna kazi ya kujenga nchi hii, tuna kazi ya kuijenga Zanzibar hii. Dr. Mwinyi ameanza vizuri, jasiri muongoza njia, lazima wafuasi tufuate, sio tangulia tuko mbele yako ama tangulia tuko nyuma yako. Kukaliana nyuma hakuna, bega kwa bega. Kweli si kweli?